Mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Asanteni sana popote mlipo, tunashukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake kubwa ambazo ametupa kwa majira na nyakati kama hizi nzuri kabisa, ikiwa leo ni siku nzuri kabisa, mwezi wa baraka, na tunaanza Jumatatu, Jumatatu ya unabii mkubwa ambaye Bwana ameweka mbele yetu, juma la kwanza kwa mwezi huu ambaye Bwana ametukirimia pia mimi nawe kuiona siku hii na utukufu wake ukiwa pamoja nasi. Hatukomi kulitia jina lake na kusema hakika anaishi Mungu na anadumu milele. Langu jina ni Ndeva Mathew, nashukuru Jehova tunapofanya lunch hour services nzuri kabisa kupendeza. Utatupata katika mitandao yetu ya kijamii live tukifanya ibada hizi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa majira yale ya saa 6:40 hadi saa 7:40 majira ya mchana Afrika ya Mashariki. Nashukuru sana na nasema Mungu awabariki na watunze na wabariki na watende mema tunapoendelea kumtukuza na kumwinua kila kuchao. Asante. Leo hii tutakiangalia kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo wa 26, ikiwa ni mambo mazuri sana. Tunaangalia habari za kisima na uchimbaji wa kisima. Leo hii tutamwona mtu kwa jina Isaka na habari njema ya uchimbaji wa kisima. Ni mtu ambaye alijituma kusimama katika zamu siku zake za maisha yake. Biblia inasema hivi katika kile kitabu cha Mwanzo, tutasoma neno lake Jehova, kitabu kile cha Mwanzo ya 26 mstari ule wa 18. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku zile Ibrahimu babaye, maana baada ya kuondoka Ibrahimu Wafilisti waliviweza kuvifunika tena visima vile, na Bwana alibariki jina lake. Jehova ni mwaminifu sana, ametulinda mimi nawe na kutupa uwezo na nguvu za kuifikia siku hii. Na katika lunch hour hii nzuri kabisa, nasema karibu popote ulipo, nikiamini jambo moja ya kwamba Mungu aliyekuleta leo ni mwaminifu na uendako atakufikisha salama. Hakuna jambo lolote utakalolikosa ukiwa uko na Mungu wa Israeli. Katika habari za uchimbaji wa visima, Mungu alisimama sana na Isaka katika habari za uchimbaji wa visima. Isaka ni kati ya watu ambao Bwana aliwasaidia, maana alipofikia lile bonde alichimba na kufufua visima alivyokuwa amevichimba baba yake. Siku zote alisimama kwa zamu na kuhakikisha visima alivyovichimba dadii vitabaki imara na kusimama siku zote. Alijituma pamoja na wafanyakazi wake. Uchimbaji wa visima si jambo rahisi, maana utaweza chimba kisima kwa muda mrefu pasipo kupata maji. Unaweza ingia ndani ya shimo lile, watu wakakushangaa unafanya nini, lakini mwisho wa safari kisima ulichokichimba kwa muda mrefu kinaweza kuwa maji. Nasema nini katika habari za uchimbaji wa visima? Jambo la kwanza, mweke Mungu mbele unapochimba kisima chako. Mtangulize Mungu mbele unapofanya kazi ya uchimbaji wa visima, ya kwamba Mungu akusaidie, maana inaweza kuwa vigumu kwako kutoboa, lakini ukiwa na Mungu inawezekana. Jambo la kwanza, Isaka alitambua jambo hili. Mungu atakurejeshia na kukupa uwezo na nguvu kwa vitu ulivyokuwa navyo ambavyo adui alikuwa tayari ametoweka navyo. Hii yamaanisha nini katika uchimbaji wa visima? Jambo la kwanza, fahamu hili, unapokichimba kisima chako na kikatoka maji, adui hajawaza kunyamaza. Nasema kwa nini hivyo? Ni kwa sababu unapoangalia katika habari za neno la Mungu na hasa sana katika uchimbaji wa kisima ambayo mtumishi wa Mungu Isaka alikuwa akichimba visima, jambo la kwanza alipokuwa anachimba, wivu ulionekana tele. Unaposoma Mwanzo ya 26 mstari ule wa 14, walipochimba visima, maadui wa Israeli wanaoitwa Filisti waliingiwa na wivu.
Na uwivu ukatamba. So waliweza kusimama kwa zamu na kupiga vita visima vile ili vikarejee kwa vyao. Hawakuangalia juhudi na nguvu alizokuwa nazo Isaka kwa ajili ya kuchimba visima. Kile walichokifanya, walitaka kisima kile wao wakamiliki. Nataka niseme nini kwa wakati huu? Wivu haujakosekana katika kizazi hiki. Ni wangapi wamejitolea kufanya kazi na mwisho wa safari kazi ile wamepokonywa? Kwa nini? Kwa ajili ya watu wenye wivu. Matatizo yako mengi na adui amesimama siku zote kwa ajili ya kuwapokonya watu walioinuliwa na Mungu na waliojitolea kuifanya kazi ile kwa bidii na kwa moyo. Wafilisti walisimama kinyume cha Israeli na hata mwisho wa safari Biblia inasema Isaka akawaachilia wachukue visima vile, akasonga kuchimba kisima kingine. Tangu enzi za Daudi, Sauli hakuweza kukubali ya kwamba Daudi amefanywa kuwa mfalme. Alijawa wivu na katika hali hiyo alitafuta jinsi ya kummaliza Daudi. Siku zile za Habili, maandiko yako wazi. Habili alimtolea Bwana sadaka iliyo bora tena inukaye madhabahuni mwake Jehova, lakini Kaini alimmaliza Habili kwa ajili ya wivu. Jambo hili halijawahi onekana wala kutoweka, nalo lingali mpaka sasa hivi. Wakati wa Sara na Hagar, wivu ulionekana pia umesimama. Unaweza angalia ni yapi yaliyotokea baada ya wivu kuonekana umesimama. Siku za Yusufu na ndugu zake, nasema wivu uliinuka kiwango cha Yusufu kuuzwa nchi zingine, kiwango cha Yusufu kuchukiwa na ndugu zake. Wivu ulionekana dhaifu ukiwa umesimama katika sehemu kubwa sana. Natangaza katika mwaka huu, hasa sana mwezi huu na mwanzo wa mwezi huu, Bwana atusaidie, mioyo ya wivu ionekane na kuondoka ndani yetu. Bwana atupe uwezo na nguvu za ajabu. Nasema utakapo kichimba kisima na adui akachukua kisima kile na kutoroka nacho, usihofu, kichimbe kisima kingine, maana yule Isaka alichimba visima vingi. Maandiko yanasema kisima kingine alikichimba kulingana na Mwanzo 26 mlango ule wa 20, akachimba kisima. Kisima kile kilijulikana kama cha watu waliogombania, ugomovu ukainuka, wakagombana kwa ajili ya kisima kile, maana alikiita Eseki, maana watu waligombana kwa ajili ya kisima kile. Ana Mungu mwaminifu anayeweza kusaidia katika hatua zako zote za kila siku. Nasimama katika lunch hour hii kukutangazia ya kwamba utakapokichimba kisima na adui aje na kulete vita vya kugombana kwa ajili yake, wachana nacho, kichimbe kingine, maana Mungu yungali mwaminifu na atakupa uwezo wa kuchimba kingine katika jina la Yesu Kristo. Wakachimba kisima kingine. Unaposoma mstari ule wa 26 ya Mwanzo 26, wakachimba, Isaka akaenda tena akakichimba kisima kingine. Anasema kisima kile kingine ndicho kilichokuwa kisima cha mashindano mengi mno, maana alikiita Sitna, maana yake shetani, ya kwamba kisima kile kilijawa majaribu na vita na vitu vingi, lakini mwisho wa safari alikiwachilia pia akachimba kingine. Maandiko yanasema chemichemi ya neno likaonekana, nafasi ya kutosha ikapatikana. Unaposoma kitabu kile cha Mwanzo 26:22, alipokichimba kisima cha pili, maandiko yanasema kisima kile kilijaa maji yanayobubujika, maji mazuri tena yanayopendeza. Maandiko yanasema akakiita kisima kile Rehoboth, akasema Bwana amepanua nafsi zetu, ametupa nafasi katika nchi hii, ameongeza uzazi wetu, ameongeza ujazo wetu, ametupa kibali. Natangaza katika njia ya unabii katika siku hii ya lunch hour nzuri ya kupendeza, mchana wa leo, Bwana akuzidishia, kuhifadhi, akupiganie na kupe kisima kinachojaa maji yanayobubujika. Utachimba cha kwanza watachukua, lakini Jehova angali mwaminifu, kichimbe cha pili na cha tatu. Neema ikutoshe na Mungu akupiganie. Ninakuombea neema ya Bwana na uwezo wa Jehova ukae pamoja nawe. Asante, karibu sana. Baba Mungu akiwa pamoja nasi juma hili, mwezi huu, mwaka huu, tutakuwa hapa live kila siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa majira yale ya saa 6:40 hadi saa 7:40.
Naomba Mungu atusaidie sana tutakapokuwa tukifanya ibada hii lunch hour services. Jehova atulinde kabisa, atupe uwezo na nguvu za kutosha ili tuvichimbe visima vilivyo baraka tena vya kulinda maisha yetu. Na Mungu akupigania. Watainuka kinyume nawe, lakini Bwana akutetee mwezi huu, Bwana akuhifadhi mwezi huu. Watanena kinyume chako, lakini maneno yao yasipate upenyezo juu yako. Bwana akulinde na kukuhifadhi katika mwezi huu. Jina la Baba likainuliwe. Asante, unapochimba kisima hiki, neema ya Bwana ikutoshe. Zaidi ya yote, kila utakapokuwa hapa, tutakupa nambari zetu ili unaweza simama na kituo hiki hasa sana kwa sadaka yako, ili kuendelea kutusaidia kusalia hewani na zaidi ya yote kukifanya na kufanya majira haya ya saa 7 kuwa ya baraka sana tunapofanya lunch hour meeting iliyo ya baraka tena ya kuinuliwa, lunch hour ya kuinuliwa tena ya kutenda mema. Asante. Langu jina ni Mathew Ndeva, nasema karibuni sana. Unaweza waambia wenzetu popote walipo, kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa majira yale ya saa 6:40 hadi saa 7:40 tutakuwa hapa live tukipiga na kuweka live mambo mazuri kabisa na kutangaza nguvu za Mungu na kutangaza wema wake na fadhili zake. Zaidi ya yote, unaweza simama na kituo hiki ama unaweza kusimama nasi katika ibada hii ya lunch hour kwa kutuma sadaka yako iliyo nzuri tena ya kupendeza. Paybill namba yetu ni 222111, yaani unaandika 2 mara tatu na 1 mara tatu. Hiyo ni paybill number 222111, alafu utaweka account number 2884278 na Mungu atakubariki sana. Nitarejea, unaweza tuma sadaka yako kwa lunch hour hii na itakuwa ni baraka sana. Tunakuombea neema ya Bwana ikutoshe na Mungu akubariki unaposimama nasi katika habari za kutangaza neno lake Jehova, unapokichimba kisima cha baraka tena kilichoinuliwa 222111, na hiyo ndiyo paybill namba yetu 222111 na account number ni 2884278. Kichache utakachotuma kwa ajili ya msaada na sadaka kwa ajili yetu, na Mungu atakubariki sana. Langu ndi jina ni Mathew Ndeva. Tupatane tena majira ya saa 6:40 za mchana hadi saa 7:40 za mchana Afrika ya Mashariki, tukifanya nawe ibada ya mchana, lunch hour service. Asante na karibu. God bless you and welcome.